Yes.
Sasa nitajie tu wasanii wawili ambao wanafanya secular utafurahi wakiokoka. Ndio, ni wote unataka waokoke, lakini AKOTHEE.
Akothee. Yes. Number one, AKOTHEE.
Kwa nini AKOTHEE?
AKOTHEE is very bold.
Aha.
I love her boldness. Na akiokoka huyo ni mtu anaweza akakuwa anakuja anasema kila mtu hapa muokoke. As in, I love her boldness. I love, as in, ukiswitch into salvation, imagine such an evangelist.
Wow.
You see?
Nitasema kwamba ni hiyo ni chaguo la mtu, manake mimi saizi mtu kunisukuma gospel, itakuwa ni kama kusukuma punda akaoge ona. Manake kule gospel nitaenda kufanya nini kule? Kutakuwa masharti mengi, usivae hivi, usifanye hivi. Na lakini ile swali nauliza, wale gospel artist, kwa nini huwa wanakuja kwa show zetu za watu wa secular na sisi hatuwezi kuperform church? Hata Tribeca nimegongana na wengine kule.
Ehe.
Wanafanya nini club?
Wakati ambapo wewe huwezi kwenda kuperform church.
Mimi siwezi enda church.
Ushaibisha mlango wa kanisani kwenda kusema unataka kwenda kuperform?
Si watahama jamani.
Kwa nini wahame? Kwa nini?
Si huwa naona kama mimi tayari ni yule, wanaonekana kama mimi sasa nishabaki. Yaani katika ile rejista ya kanisa, wao huwa wakiniangalia zile vituko vyangu, wanaona kama mimi tayari nishabaki kule mbinguni.
But Mwenyezi Mungu ni wa neema.
Watashangaa kupata mimi ndio nitakuwa nawafungulia mlango kule. Maanake mimi sijifanyi bana, mimi naishi kama ni pombe naonja kidogo, kama ni maisha nakula yani.
Ehe. Ehe.
Sitaki yani kile ambacho kitanifanya nikose kwenda gospel ni kwamba mimi sitaki kujinyima tuva. Maanake hii mbinguni watu wanaiongelea, mimi sijaiona. Iwapo kama iko basi hiyo siku tutakutana kule, lakini hapa duniani naishi ndugu yangu.
So what do you do to stay close to God?
I pray. I have a tight relationship with my God. I always pray in the morning before I wake up, before I leave my bedroom. Like when I wake up at 5, then I have like 2 hours with myself. Watu wanashangaa kwa nini na post very early in the morning because sometimes mara nyingi naamka at 5, then 1 hour I take to read my Bible. Naimba zile nyimbo zangu za hymnal za Kijaluo kwanza. My grandfather bought me a Luo, izile nini Biblia ya Kijaluo na nini. So I have a tight relationship with God, and also I natoa itwaje tithe, zaka kanisani, fungu la 10.
Zaka, fungu la 10. Okay.
Huwa na support churches kama wako na maharambee wananiita.
Aha.
Kwa hivyo kama kanisa inapokea pesa yangu, jua pia mbinguni mimi naenda.